Moja kati ya changamoto kubwa uliyosema hata Mheshimiwa Rais ali-identify ni utandawazi. Namna tunavyopokea ndivyo utakavyotupeleka.
Sahihi.
Ukiupokea kimhemko utandawazi utakutoa. Nyinyi kama wazazi au na wewe kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, mmejipangaje hasa kizazi cha sasa hivi kinachokuwa na una speed ya mitandao inavyo take over kuhusu kulinda tamaduni zetu? Labda mmepanga program za kuwa mnakaa wazazi mnakutana kujadili na kupeleka sauti kwenye jamii zetu mitaani kwetu tunahusika, au mnatumia njia gani kuhakikisha mnakabiliana katika utumiaji wa mitandao hii au utandawazi ila usiathiri tamaduni zetu hasa kwa mtoto wa kike?
Asante Mwijaku. Jumuiya ya Wazazi kama taasisi ya Chama cha Mapinduzi ambayo iko chini ya mwamvuli wa Chama cha Mapinduzi ina kanuni. Kwa jumuiya zote hizi zinaendeshwa na kanuni. Kanuni maana yake ni mwongozo. Yaani mwenyekiti anajua anafanya nini, katibu majukumu yake anajua anafanya nini, lakini kuna vyombo vikuu. Moja, mwenyekiti kama mwenyekiti, mimi na ngazi ya mkoa nina kamati yangu inaitwa kamati ya utekelezaji ya mkoa, ambayo wajumbe wa kamati ile wanaingia ni mwenyekiti, katibu, katibu elimu malezi na mazingira, ambaye ndio amebeba dhamana ya jumuiya nzima. Yule anachaguliwa, mimi nachaguliwa, katibu ni mwajiriwa wa taasisi, lakini pia kuna wajumbe ambao wameingia pale, mjumbe wa halmashauri kuu ambaye anaingia pale, na kuna wajumbe wote ambao wamechaguliwa. Kwa hiyo ni viongozi takriban 11. Hiyo ni kamati ya mkoa. Kwa maamuzi yoyote ambayo yanafanyika kutoka kwenye kamati tendaji na kamati tekelezaji, alafu sasa tunakwenda kwenye chombo kikubwa ambacho cha maamuzi ndani ya mkoa ni baraza kuu la wazazi. Kwa lile lina wajumbe ambao wamechaguliwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika mkutano mkuu. Wale ndio wanafanya maamuzi. Sasa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam tuna mpango kazi yetu katika vipengele vyote hivyo. Na mpango kazi umeongelea swala zima la maadili. Sisi tulianzisha 2022 kitu kinaitwa Wazazi Dar es Salaam Super Cup. Utajiuliza Super Cup ni kipengele kipi? Ni kipengele cha utamaduni. Huwezi kutofautisha michezo na utamaduni. Ni jambo ambalo linakwenda hand in hand. Kwa hivyo tulifanya Dar es Salaam Wazazi Super Cup. Lakini kauli mbiu yetu ilikuwa inasema wazazi ndio mtaa. Kwa sababu tukiamini wazazi wakichukua nafasi yao katika mitaa yetu, katika familia zetu, lazima tutatengeneza vizazi ambavyo vina maadili. Natoa mfano. Sisi wazazi ndio ambao tunakumbatia wenzetu ambao wana tabia tofauti. Kwa maana mimi mzazi na watoto wangu nyumbani, lakini ninamkaribisha mtoto ambaye hayuko sawa kimaadili katika familia yangu na kumtreat kama rafiki wangu mimi. Kwa hivyo ukiangalia kama mzazi, mimi na encourage ile tabia ya mtoto wa mwenzangu, alafu watoto wangu nataka niwakemee wasiingie katika ile tabia. Kitendo cha wewe kuencourage ile tabia ya mtoto wa mwenzako akawa rafiki yako, ukamtumia katika sasambu sasambu ya shughuli yako nyumbani na ya marafiki yako, maana yake unawaambia watoto wako wa kiume kwamba hii ni tabia sahihi. Nendeni huku ambako mimi mama yenu niko sahihi. Kwa wazazi ndio mtaa. Kwanza wazazi tunapaswa kuchukua responsibility yetu, majukumu yetu, kwamba sisi tunapaswa kusimamia kizazi chetu kwa mila na tamaduni za Kitanzania. Na mila za kitamaduni za Kitanzania wote tunazijua. Mwijaku, wewe umekaa nyumbani, hauwezi ukamzidi mtoto akamzidi baba.
Hata siku moja.
Hauwezi wewe mtoto wa kike ukamzidi mama. Utamaduni ni ule ule tu wa kutengeneza nidhamu na heshima katika maadili yaliyonyooka. Lakini pia tusiende kwenye utandawazi kama ulivyosema. Mimi nikupongeze Mwijaku na wengine mnatumia social media, mitandao ya kijamii katika kujibrand na kutengeneza uzalendo wa jamii inayokuzunguka katika swala zima la kupenda nchi, kuainisha maendeleo ya nchi, lakini hautumii mtandao ule kuvunja utu wako, heshima yako, nafasi yako. Tunaangalia TikTok, tunaangalia Instagram, kuna mabinti zetu wanafanya mambo ya hatari sana ambayo sio mila na tamaduni za Kitanzania.
Sana.
Kwa sisi wajibu wetu tunakuja na kampeni kama hiyo tunavyosema wazazi ndio mtaa, kwamba wazazi tuchukue nafasi zetu, lakini pia tunatoa malezi na tunatoa semina. Tuna kitu kinaitwa katika kila ngazi, ngazi ya tawi, kata, wilaya na mkoa, tuna makatibu wanaitwa katibu elimu, malezi na mazingira. Wale ndio majukumu yao hasa kwenda kwenye jamii na kuongea na jamii katika ngazi za tawi, na maana ngazi ya mtaa na ngazi ya kata na ngazi ya wilaya. Wale walipata mafunzo kwa kushirikiana na Wizara ya Jamii, Maendeleo, Jinsia na Watoto ya jinsi gani ya kuishi na watoto hapa katika malezi sasa miaka 5 mpaka miaka 24, ambayo ndo kipindi tunajifunza mambo mazuri na mambo mabaya. Lakini tunasema katika kipindi hiki cha miaka 5 mpaka 7 mtoto anameza chochote kile. Ukimabuse mtoto katika kipindi hiki anarudia tabia hiyo ukubwani.
Ndio.
Kwa hivyo tunatoa semina kwa makatibu malezi wetu ambao ndo tunaamini wako katika ngazi ya mtaa, ili wao wakafanye hizo semina katika ngazi ya mtaa. Kwa hiyo tumejitahidi kufanya hivyo, lakini tunaendelea na hizo kampeni za wazazi ndio mtaa, na tunaendelea kusema na kutoa elimu mbalimbali katika ngazi tofauti kuhakikisha tunabaki katika mila na tamaduni za Kitanzania.
Moja kati ya kauli mbiu za Mheshimiwa Rais alipokuwa katika baadhi ya mkutano wake leo kusema historia yako itakufuata. Lakini jana nikapenda kauli nyingine aliyotoa akiwa Tanga, alisema twende tukawatumikie watu, tusivimbe maofisini, tusijimwambafai maofisini. Naweza nikasema kauli hizi zote mbili zinakubeba madam hapa kwa namna mbili. Mimi ni shuhuda wa michezo cup uliokuwa umeianzisha, ambapo washindi vijana walijishika kwa wengi, maana unapowapata vijana kwa pamoja ndio pale unapenyeza ajenda. Mrundikano wa vijana, penyeza ajenda yako inapita, wao wanafurahia, lakini ujumbe umewapata. Lakini nije kwenye kuzishika jamii zinazotuzunguka. Sisi kama Crown tumekuwa tukiwa na segment ya Mboni, tumekuwa tukiangazia aidha ni maafa, majanga, jambo lolote zuri ambalo linatokea kwenye jamii yetu tunaishi, na kisha tunaibua, kisha watu ambao wana nafasi ya kuweza kulitatua wanalitatua. Umekuwa ukijitoa kwa namna kubwa sana, iwe binafsi, iwe kitaasisi, ukiwa kama mkurugenzi, ukiwa kama mwenyekiti, lakini umeenda extra zaidi, unajitoa mpaka kwa riziki yako uliokuwa nayo ya kwenda kuhakikisha unawasaidia. Sasa nataka kujua una neno gani hasa kwa viongozi ambao wengi wetu huwa tunatamani kwenye mashughuli kama hivi basi tujitokeze, labda utasikia ofisi itatoa maamuzi, lakini wewe umekuwa extra zaidi, huhitaji ofisi, huhitaji mkurugenzi, wewe ndio unachukua maamuzi, call to action, unafanya maamuzi. Una ujumbe gani kwa watu ambao huwa tunategemea sana ofisi mpaka itoe maamuzi kwenda kutatua changamoto fulani kwenye jamii yetu?
Unajua Mwijaku, uongozi ni dhamana na ni dhamana kubwa sana. Mimi siku zote huwa nasema uongozi hautafutwi, unakufuata.
Kweli.
Na wakikufuata, ukiufuata uongozi, kwa mfano mimi nimechaguliwa, waliamini ndani yangu, wakaamini kwamba wanasema hata katika kundi la wajinga kuna kiongozi wao ambayo wanaamini atawavusha kutoka point A kwenda point B.
Kabisa, kabisa. Kwenda point B.
Sasa watu wakikupa imani ya kwamba utatuvusha kutoka sehemu A kwenda sehemu B, maana yake kwanza hupaswi kubeza imani yao kwako. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ukipewa uongozi maana yake umepewa dhamana.
Kweli.
Kutowatumikia walokupa dhamana maana yake umewabeza. Kwa hiyo lazima ujitambue, na kiongozi lazima uwe na mipaka. Tuna mipaka na uongozi. Kazi yetu ya kwanza ni kukaa na jamii, kwa sababu believe it or not, sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwisho wa siku tunavyokwenda katika uchaguzi kama mwaka huu, hatuendi kupigiwa kura tuna Chama cha Mapinduzi. Tuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tuenda kupigiwa kura na jamii ambayo wengine pia haina chama. Sijui unanielewa. Kwa kiongozi ni kiongozi wa wote. Kwa hivyo jumuiya ya wazazi ndio jumuiya pekee katika jumuiya za Chama cha Mapinduzi inaodili moja kwa moja na masuala ya kijamii. Kwa hivyo kwanza mimi naamini kwamba kuwavusha watu wangu na imani walionigaia ni lazima nibebe imani yao kwa dhamana kubwa. Na wewe umesoma soma dini kidogo. Ukiwa na imani za Mungu, ukipewa dhamana ya uongozi tumikia kweli kweli, kwa sababu kesho na kesho kutwa utakwenda kuulizwa umewatumikiaje watu waliokupa imani na wewe.
Utaulizwa.
Kwa hivyo mimi imani yangu, na hii ndio mwongozo wetu hata katika mafunzo yetu ya Chama cha Mapinduzi, ukiwa kiongozi kuwa kiongozi kweli kweli.
Hakikisha unaitumia dhamana yako ya kiongozi katika ofisi uliokuwepo kuvusha watu, kusikiliza kero za watu, kutatua shida za watu zilizokuwa ndani yako. Kuna zile ambazo zitakazohitaji maamuzi ya taasisi, lakini hakikisha una influence yale maamuzi ya taasisi kwa maslahi mapana ya wanachama wako na jamii iliyokuzunguka, ili kesho na kesho kutwa uache alama na watu waliokuwa na imani ndani yako waamini kweli tuna kiongozi. Kwa hiyo haya yote tunayafanya Jumuiya ya Wazazi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ni kuhakikisha tuna wenzangu. Kuna maamuzi ambayo mimi nafanya kama mwenyekiti, lakini lazima yapite kwenye vikao. Nishukuru sana viongozi ambao niko nao katika ngazi ya mkoa, kwenye kamati ya utekelezaji, kwenye baraza langu la mkoa, ni viongozi wa kikweli kweli. Katika jambo ambalo tunaamini la kutumikia wananchi, tunakwenda kwa kauli moja na hatujawahi kuyumba.
Sawa. Wakati tuko na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Bi Khadija Ali Saidi, nikwambie tu kupitia Azam TV jirani yetu kule menyu imekamilika. Kasi ni ya ajabu sana, kama vile ambavyo mwezi wa pili unaenda kwa kasi na unaelekea ukingoni. Tumeshuhudia mengi kupitia Azam TV. Kama wewe hujalipia kisimbuzi chako basi unachelewa, na kama bado hujawa mteja wa Azam unakosa mengi sana. Na leo ni tarehe 26 Februari. Nilikuwa nazisubiri kwa hamu sana tuzo za muziki za Trace ambazo kwa mara ya kwanza zinafanyika Tanzania katika visiwa vya Zanzibar. Na ukipita kwenye peji yetu ya Instagram ya Crown FM TZ pamoja na Crown TV TZ, utaona timu yetu iko pale kwa ajili ya kuripoti na kukupa taarifa ya kila kinachoendelea kwenye tuzo za Trace ambazo zinatolewa leo na zitaruka live kabisa kupitia channel ya Trace pamoja na Azam TV.
Zanzibari.
Kwa hiyo wenzetu kina Tony 16, Imani Luvanga na wengine ambao wako Zanzibar watatuwakilisha, lakini ambao watakuwa wako Dar es Salaam na mikoa mingine basi wataweza kushuhudia kila kinachoendelea kupitia Azam TV. Yote haya na zaidi, pata Azam TV leo na ufurahie menyu iliyokamilika. Ndio maana huku tunakwambia hatuachi kitu wala mtu.
Wala mtu.
Azam TV, burudani kwa wote.
Burudani kwa wote.
Hadija, natamani kujua mafanikio so far. Najua mmechapa kazi, mnajaribu kupambana kwa kadri ya uwezo wenu, kwa sababu ya majukumu ama kazi za jumuiya ya wazazi zinaingia kwenye masuala ya jamii ambayo kwa namna fulani yana changamoto nyingi sana. Tukizungumzia masuala ya malezi sasa hivi, kiukweli kabisa, kwa sababu ya utandawazi hali ni mbaya. Malezi yamekuwa na changamoto kubwa sana, kuanzia watoto wenyewe mpaka wazazi pia tuna changamoto.
Tete. Tete. Tete.
Yaani huku tunapambana na watoto, lakini kuna wazazi wengine pia nao ni tatizo.
Ulimwengu wa bata.
Umeona?
Watoto wana sauti kuliko wazazi.
Tukiingia kwenye utamaduni sio na masuala ya maadili, yani ndo mama mpaka sasa kuanzia umeanza kazi, kuna mafanikio gani ambayo umeyapata kama jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam?
Mabadiliko yapo?
Mabadiliko yapo tena kwa asilimia kubwa. Kwanza nikiongelea katika nafasi yangu tu ngazi ya mkoa, niseme mabadiliko yapo. Sisi tumeanza kampeni ya kushika mkono watu ambao wana uhitaji. So far tumefikia takriban, tumegawa wheelchair karibia 185 mpaka sasa hivi.
Hongereni, sio mchezo.
185. Na bado tunaendelea.
Kazi kubwa na nzuri.
Maana yake ni kwamba pia watu wanaotushika mkono kwenye hili wanaona juhudi zetu za kufanya hilo. Lakini mimi niseme hii awamu ya sita ndio awamu ambayo chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ndio kipindi ambacho huduma za jamii zimefika kwa wananchi kuliko kipindi chochote. Nyie mashahidi, kila kata ina shule,
Ndio.
Ndio.
kila kata ina hospitali.
Ndio.
Zimefunguliwa takriban hospitali zahanati 1061 katika kila ngazi ya kata. Kwa sisi tukiongelea mafanikio, hatuongelei mafanikio ya jumuiya ya wazazi tu, kwa sababu hii ni taasisi ya Chama cha Mapinduzi. Tunaongelea mafanikio ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 imetekelezwaje, na kwa asilimia kubwa bila ya shaka ilani imetekelezwa kwa asilimia 100 ya 100. Na sio tu Dar es Salaam, kila sehemu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, umeongelea kuhusu mabadiliko. Mabadiliko yapo mengi katika malezi. Sasa hivi ni kipindi ambacho tunalea watoto wetu katika wakati mgumu kuliko wakati mwingine wote katika historia ya maisha na historia ya Tanzania.
Ndio.
Katika hii miaka 60 ya uhuru, hiki ndio kipindi kigumu cha kuleta malezi kuliko kipindi chochote kile.
Kabisa.
Moja, utandawazi unatupeleka nje Ya nje ya mchezo.
Ya mchezo.
Lakini la pili, wanasema ogopa Mungu na mzungu, eh?
Mungu na teknolojia hatari.
Mzungu ndio hiyo teknolojia.
Teknolojia.
Teknolojia, ogopa Mungu na mzungu. Kwa teknolojia hii imekuja kwa kasi ya hali ya juu ambao wenzetu walioleta teknolojia wamejiandaa nayo, imetukuta sisi hatujajiandaa na mabadiliko ya mfumo wa kidunia. Kwa kazi yetu ya kwanza ni kuhakikisha tunaandaa jamii yetu kukabiliana na mabadiliko haya.
Ndio.
Moja, kutoacha kusema. Nitatoa mfano wangu binafsi wa kibiashara. Wakati mimi naanza kuuza asali ya bibi 2014, ulikuwa ukipita barabarani unakuta miamvuli imeandikwa asali mbichi. Imeweka katika chupa za konyagi na chupa za maji.
Ndio.
Sawa, kimiminika cha asali kilikuwa kimewekwa mle na iko barabarani, tunakuta tunaona miamvuli mingi ya asali mbichi.
Na ukinunua ukirudi nyumbani sukari guru.
Sukari guru, alafu wanatia na nyuki ndani ya chupa kukwambia hii ni asali
Kukuaminisha.
Wenyewe.
iliyokuwa bora, si ndivyo?
Ndio.
Lakini tulivyoingia, mabadiliko yoyote ya kitabia, yani mabadiliko yoyote ya afya, mabadiliko yoyote ya kisaikolojia ni mabadiliko ya kitabia. Badiliko la kitabia ni process, si jambo la siku moja.
Ndio.
Yani ni process, unafanya kampeni na muda mrefu. Sasa hivi hakuna miamvuli ya asali mbichi barabarani.
Hakuna.
Kweli.
Hakuna.
Kweli.
Kweli.
Lakini ni kazi kubwa ambayo imefanya kati ya sekta binafsi kushirikiana na wizara husika katika kuhakikisha watu wanaelewa kwamba asali haiwezi kuchanganywa katika kichupa nyingine tofauti ikawa contaminated na vitu vingine. Unaibadilisha. Asali hauwezi ukaiwekea mwamvuli barabarani ukaisimamisha ikawa exposed kwenye jua, unaiongeza HMF yake na kuwa kubwa, unaibadilisha. Kwa ni tabia imebadilika. Lakini tulipotoka pia watu hawakuwa health conscious, kwamba walikuwa hawatazami afya zao. Sawa. Sasa hivi watu hawataki kula nyama, asante kwa Dr. Janabi.
Kabisa.
Watu wanaogopa kula sijui vitu vya sukari. Kwa unaona mabadiliko ya kitabia. Sasa kwenye malezi ni process. Kwa sababu tumejikuta tumeingia katika wimbi la mabadiliko ya kitabia, limetubeba, tumeamini kwamba huu ndio usasa. Hatujaamini kwamba huu ndio mmomonyoko, la. Tumeamini huu ndio usasa. Sasa ni jukumu letu sisi wenye dhamana kwanza kuwaaminisha mila na tamaduni za Kitanzania ndio sahihi
Ndio.
Kabisa.
kwa utaratibu wetu. Na ukiangalia watu wanahama huko Maulaya wanakuja sana Afrika kwa mabadiliko ya tabia za nchi, kwa maana ya joto, lakini kwa mabadiliko in terms of rasilimali, sisi bado tumebaki matajiri ukilinganisha na wao.
Sana.
Kwa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Kwa sisi ni wajibu wetu wa kwanza kama taasisi, kama nilivyosema, tunaendeleza kampeni za kuhakikisha kwamba tunajenga kizazi kilichokuwa bora. Nitatoa mfano mwingine hai. Mimi na wengine ambao Mwijaku anajua, kipindi cha mwaka 2090 nilikuwa zao la UNICEF.
Yes.
Kila Jumamosi tulikuwa na mijadala inayojadili mustakabali wa nchi hii ambao unajadiliwa na vijana every Saturday, Jumamosi kila siku katika ukumbi wa UNICEF. Pale tulikuwa hatujadili tu mijadala ya nchi, lakini tulikuwa tunatengeneza uzalendo wa vijana wetu katika kuboresha thinking capacity yao, uwezo wao wa kufikiria, lakini pia mapenzi yao juu ya nchi na kuisemea nchi. Leo wale waliotoka pale ndio akina Khadija wenye viti wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ni wajibu wetu kurejesha yale mijadala ili tujenge sasa, tuwe na mijadala iliyokuwa bora inaongelea nchi, maslahi ya nchi, mapana ya nchi na kujenga vijana wazalendo ambao kesho wataitetea nchi hii. Kesho ndio watachukua vijiti vya uongozi wa nchi hii. Kesho watasimama katika utamaduni wa Kitanzania. Kwa tunatumia influencers kama kina Mwijaku, kama kina nyinyi, kina Riyama. Nyinyi ndio ambao mtakobadilisha kizazi hiki kwa kuongea yalokuwa bora na kuwatoa katika ule uaminifu ambao sasa sisi ni wa kisasa. Na utamaduni, narudia tena, utamaduni ni mpana sana. Ni lazima kila mtu apewe kipande chake cha keki katika kuongelea utamaduni wetu wa Kitanzania ni upi. Hata Kiswahili ni tamaduni yetu ya Kitanzania, ni asili yetu.
Asili yetu, urithi wetu.
Maana yake tukikipoteza tunakwenda kupoteza utambulisho wetu kama Watanzania.
Kabisa.
Kwa hivyo mabadiliko yapo, tulipotoka, tulipo, unaona kabisa Ufahamu, awareness ipo kwamba huu ni utamaduni wa kigeni, si utamaduni wetu. Kila kitendo tu cha kutambua huu ni utamaduni wa kigeni, si utamaduni wetu, alafu tukaanza sasa kufanya initiative mbalimbali. Narudia tena, mabadiliko ni process, na ni
Ni process.
Kweli.
mabadiliko hasa yanahusiana na tabia. Ukiangalia unaweza kuwa na watoto wanne kwenye familia yako, watoto wawili wakawa mboni ya jicho lako, lakini wawili wakawa walevi, mwingine akawa mwizi, lakini wale ndo akawa watoto pendwa kwenye familia ile kuliko wale ambao wana utimamu wa akili.
Usiwaguse.
Wasiguswe. Sasa narudia tena, tunaanza na sisi wazazi kujua tunataka nini kwenye uzao wetu.
Kabisa.
Uzao ulio bora unatengenezwa. Mwalimu Nyerere na Karume leo hawapo, lakini waligombea uhuru wa nchi hii kwa maslahi mapana ya sisi wajukuu zao. Walitengeneza Chama cha Mapinduzi kwa maslahi mapana ya sisi, lakini walitengeneza Tanzania iliyokuwa bora ambao sisi wote sasa hivi tupo. Na sisi viongozi wenye dhamana na wengine ambao wako nyumbani, ni wajibu wetu kusimama kwenye hilo, ili sisi kesho tukitoka kwenye picha, uzao wetu utasimama, utasema hii ni nchi yangu, ninaipenda, ninaisimamia na ni kiongozi alikuwa bora.
Tuna enjoy. Nisipouliza hili nitakuwa nimewakosea watu wa YouTube. Nilikuwa nafuatilia YouTube hapa. Kwanza wanakupongeza. Huyu anaitwa Maguru. Yesu swali lake kama nilivyoliuliza mimi mwanzo. Hadija, umeolewa, mke wa mtu, na wajibu wa mke kwa mume, mtoto wa Kiislamu unaujua. Lakini Hadija huyo huyo ni mkurugenzi wa Asali ya Bibi. Hadija huyo huyo ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam, na kote unatekeleza wajibu wako. Watu wanajiuliza anajigawaje gawaje, au Hadija wapo 9?
Hatari.
Katika kila mwanamke kuna vipande 12 na zaidi.
Hapo sasa.
Kila mwanamke. Wazungu wanasema mwanamke ni multitask. Ana uwezo wa kufanya, naongea na wewe, na uwezo wa kupika, na uwezo wa kusimamia vitu vingine. Yaani mwanamke brain yake ina vipande vingi, na vyote tunafanya kwa uadilifu, lakini kwa umakini wa hali ya juu.
Kweli.
Kwa kwanza ogopa sana kiongozi mwanamke.
Kweli.
Kweli naona kwa Mama Samia aliwa prove wrong watu wanavyoingia, tunaongozwa na mwanamke.
Kweli.
Leo anauliza
Sasa itakuwaje
Itakuwaje?
anauliza yule mwanamke mlosema eti alosimama pale ni rais.
saizi wewe?
Leo anawaambia niliwaambieni alisimama hapa.
Na inashangaza zaidi kwa sababu kama mwanamke anaweza kukuzaa atashindwaje kukuongoza na kukulea vyema?
Chukua tano.
Yaani inashangaza zaidi.
Na kwa hivyo ukisema Hadija anajigawaje, jiulize Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mke kwa mumewe,
Ndio.
Ndio.
mama kwa watoto wake,
Ndio.
Ndio.
bibi kwa wajukuu zake.
Kabisa.
Ndio.
Sijui umenielewa? Anajigawaje? Lakini mara nyingi anaongea, anasema mjukuu wangu Ibrahim. Anaongea, maana yake ni bibi aliye bora, anawajua wajukuu zake, anawapa mapenzi ya bibi, ni mama aliyelea watoto wake katika maadili mema, na mke kwa mumewe, na rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi niseme, mwanamke yoyote unayemuona amepewa dhamana, akawa aidha kiongozi wa taasisi ama kiongozi kwenye chama na serikali, akabeba uongozi wake ukapanda kwenye kichwa chake, akasahau jukumu lake kwa mke, ama akasahau jukumu lake kama mama ama kama bibi, basi ujua ana upungufu binafsi. Lakini mimi hapa ningemleta hata mume wangu, bahati nzuri bwana anamjua mume
Yupo saizi anakufuatilia.
Anamfuatilia live YouTube pale.
live.
Ana mapenzi ya dhati.
Wewe muone Mwijaku katulia hapo.
Tuli chezea.
Anaelewa.
Sidhani kama ana malalamiko yoyote. Na bahati nzuri tu nikwambie, katika vitu ambavyo mimi napenda kupika. Kwa mikote ninapozunguka, nikirudi nyumbani lazima mume wangu ale chakula kutokana na mkono wangu.
Jiko na muda unao wa jiko. Inshallah.
Na hata kama
Mashallah.
Mashallah.
nimesafiri, basi utaratibu wa kuhakikisha anakula upo. Nini maana yangu ni kwamba ninajitambua nafasi yangu, ninaithamini nafasi yangu. Kwa kujitambua ni namba moja, lakini ya pili kuithamini nafasi yako.
Ndio.
Ukithamini kuwa mke, Utakuwa mke kwa mmeo. Ukithamini uongozi na ukajitambua mimi ni kiongozi, utakuwa kiongozi kweli kweli kwenye taasisi yako.
Kweli.
Na ukithamini kuwa mama na watoto wako na ukajitambua mimi ni mama, utajua mipaka na jinsi ya kulea familia yako.
Ni kweli.
Kwa nafikiri nimelijibu kwa kadri inawezekana.
Makofi
Sana sana
Vizuri.
la mwisho hapo, najua dakika moja.
sana sana.
Hauoni sasa ni wakati sahihi wa Asali ya Bibi kuingia kuisponsor segment ya Mboni moja kwa moja, kwa sababu inaendana na matukio ya kijamii.
Kabisa kabisa kabisa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.